Kwa kuitikia wito, kwa sababu ulikuwa unapita hapo, nikaona nikuite tuongee. Kiukweli tokea siku ile tulivyoachana nilikuwa nawaza sijui nitakuona lini tena, lakini wenyewe wanakuambia Waswahili, Mungu sio Asimani wala sio Ibrahim Ramadhani Sugu. Eh bwana, basi katukutanisha tena. Sasa labda nisiende mbali sana nikazunguka mbuyu, wakati kumbe ni njia rahisi tu, ni hapa ya karibu. Kiukweli kabisa mimi nilivyokuona siku ya kwanza nikajikuta nimevutiwa na wewe, na hakuna kingine kilichonivutia kwako isipokuwa ucheshi wako, tabasamu lako, macho yako na kipua chako na vidimpozi vyako kwa mbali, basi nikajikuta mimi unanimaliza kabisa.
Una maneno wewe?
Lazima niwe na maneno kwa sababu mimi mtoto wa Kiluguru bwana, nitachaje kuwa na maneno? Na kingine ambacho unachotaka kukuhakikishia, endapo kama utanikubalia, sitochukua muda mrefu, basi natamani hata nikawaone hao wakwe zangu wawili, mkwe yangu wa kike pamoja na mkwe yangu wa kiume, ambao kwa pamoja walishirikiana na kulitoa tunda na ua lililokopo zuri kama wewe, kama chota la fulani la kuvutia.
Sawa, ila mbona mapema sana?
Unajua Waswahili wana msemo wao mmoja, wanakwambiaje? Ngoja ngoja huumiza matumbo. Lakini Waswahili hao hao wanakwambia haraka haraka haina baraka. Sasa mimi sitaki hapo kwenye haraka haraka nikose baraka, ni heri nifike hapo kwenye ngoja ngoja huumiza matumbo. Wanakwambiaje? Chelewa chelewa utamkuta mtoto si wako. Na mimi sitaki nichelewe ili nikukute usiwe wangu.
Hauna mke?
Mke?
Maana wanaume nyie hamchelewi. Saizi unaniambia hauna mke, sije nikampenda mume wa mtu.
Mke? Mke ni bwana, mimi mke sina. Mimi mke sina, ndio maana nimekuja kuambia wewe. Kama ningekupa mke ningekufuata wewe ya nini?
Kweli hauna mke?
Mimi sina mke kweli. Labda sijui wewe unaitwa nani? Samahani. Halo kaka. Hapo hapo maskani. Nakuja sasa hivi. Samahani. Sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Naomba nikuache, ila naomba ili jambo langu ulifikirie kwa umakini sana, uwe katika akili yako. Sawa?
Sawa.
Basi ngoja nikuache, sawa?